Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba, na hapa tunazungumza story trending tu. Mimi nikiwa na Mchome, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakufahamisha huduma zetu ambazo tunazitoa pale JR Mtita Unisex Saloon. Mchome sasa hivi amekuwa kidari bwana. Unamuona kwa anapiga zake tizi basi. Sasa hivi sijui mpango wake ni nini, sijui akalinde Iliza ya Jeheruti. Mchome Mapovu, Mchome Mapovu, vipi kaka?
Bana, niko vizuri, niko vizuri sana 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 sana.
Sawa sawa. Mchome bwana, hivi sasa tunaona Simba Sports Club ikiwa kumetulia na mambo yameenda vizuri. Msimu huu ni msimu ambao wamepata mafanikio. Tumeona kikombe na paredi limefanyika, lakini naona kama kuna baadhi ya mambo yanaanza kuwa sio sawa. Kuna baadhi ya mashabiki wanaongea akisema kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kuivuruga Simba bwana. Umeona hivi vitu kwenye mitandao ya kijamii?
Bana, nimeona na niseme tu kweli, Kisugu na Dr. Mo tutawafuatilia. Kisugu na Dr. Mo mnamkataa Mangungu, tutawafuatilia. Kwa sababu gani? Walisema Mangungu akiwepo Simba, Simba haitopata mafanikio. Mangungu akiwepo Simba, Simba haitopata ubingwa. Leo hii Simba imeshinda vikombe vinne kama semaji alivyosema. Simba imeshinda kikombe cha CRDB, kikombe cha Muungano, kikombe cha Simba ya wanawake na kikombe cha mashabiki wa Simba na Yanga, si ndio? Vikombe vingapi? Vinne. Muda wa kumpongeza Mangungu ndio huu, kumtia nguvu na moyo aendelee kupambana msimu ujao mambo yaende vizuri. Kisugu na jopo lako na Dr. Mo mnaanzisha vurugu. Hamumtaki Mangungu, mnamtaka nani? Nyie mbona njaa zinawasumbua? Mashabiki wa Simba tatizo njaa kali. Brother, kwa nikwambie, tukiacha njaa, Simba ni bonge la timu. Mnaenda kuanzisha migogoro sio na sababu za msingi. Na mnajua wazi kabisa Mangungu yupo hadi 2028. Yaani huu msimu wa 26, no 25 26 Mangungu hapigiwi kura, ni kiongozi bado wa Simba. Mwaka wake wa 4 unatimia huu. 25 26, ina maana uchaguzi wa Simba mwenyekiti ni 2028. Yaani 2027 unaisha, unaenda kuanzisha chokochoko za nini na unajua wazi kabisa kwamba hakuna uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Hakuna uchaguzi
kwenye mkutano mkuu ujao hamna uchaguzi. Kwenye huu mkutano unaokuja hamna uchaguzi. Kwa sababu Mangungu bado ni mwenyekiti hadi msimu unaoanza 25 26 uishi. Wewe Kisugu umetumwa na nani ukaivuruge Simba uanzishe chokochoko?
Umesema ametumwa na nani? Unahisi Kisugu anachosema ametumwa sie mwenyewe?
So dakta, ukiangalia mbele ya ile interview anamsifia Sudi Nkwabi. Anamsifia sijui jemedali sijui nini na nini. Waache unafiki. Huu ni muda Simba itulie, watu waingie sokoni washushe vyuma, viongozi waungane, wapiganie alama tatu timu, msimu ujao tena angalau amna amna tukanye Jangwani. Otherwise Yanga anaziba vyoo vile. Mimi nakwambia huu ni msimu wa kutulia. Ushanielewa? Simba tayari kuna baadhi ya wachezaji washaanza kuonesha ramani. Unanielewa vizuri? Bana, tunaweza tukapambana tukapambania alama tatu. Mashabiki waungane na viongozi kusapoti timu. Lakini nyie mashabiki ndio mnakuwa wa kwanza kuvuruga. Alafu hao mashabiki wanaovuruga ndio wako karibu ya timu. Kwani tusiseme wanatumwa? Wanatumwa ivuruge timu. Wewe Mangungu mmemchagua Kisugu, ulimpigia kula. Kama wewe hujampigia kula ina maana wewe umkubali Mangungu sisi day one. Hebu waache waliompigia kula wafanye naye kazi.
Lakini anachozungumza Kisugu mimi nilichomuelewa ni kwamba kama kuna baadhi ya watu ndio ambao wanaivuruga timu, sio yeye.
Sikiza nikwambie, unavyosema kwamba kuna watu walitaka Simba asiwe bingwa misimu mitano. Au watu wameondoka. Na kama hawajaondoka, mbona Simba msimu huu amekuwa bingwa? Kuna sababu. Hawa mashabiki hawa ndio wanatumika kuanzisha migogoro ya ndani. Mimi Mchome niko mbali sana na klabu. Niko mbali, hamna kiongozi nayewasiliana naye wa Simba.
Wewe uivurugi timu?
Mimi naivurugaje? Mimi niko mbali kabisa pembeni. Kisugu wewe una namba ya Mangungu unaongea naye. Kisugu wewe Lwagasila unaongea naye Jeruti.
Viongozi na wajumbe wa Simba wote unaongea nao, unahangaika nini? Una jambo linakusumbua, nenda kaongee nao. Unatoka kwenye social media unaenda kuwatengenezea nini wanachama kwamba Mangungu muda wake umeisha? Mangungu bado yupo Simba. Na mimi nasema hivi Mchome, Mangungu akimaliza muda wake huo 25 26 ukiisha, 26 27 Mangungu tena.
Mchome, kwa nini wewe usiungane na Kisugu kukemea hawa wanataka kuharibu timu? Umekuwa ukimuongelea zaidi Kisugu kama ndo anaharibu.
Sikiliza, Kisugu, Dr. Mo, GB na wenzie wale ni machawa.
Wale wote wanaanzishaga mambo ya migogoro.
Wale wanaanzisha migogoro. Yaani mimi Mchome sina 100,000 yangu na uwezo nikawafuata wale nikamwambia, oya sikilizeni, mkataeni JR Mtita. Oya, kesho wakiamka JR Mtita media gani ile? Media gani ile? Wale ndo kazi zao. Sasa wanatuharibia timu kwa sababu wale wamebeba image ya klabu, wako karibu ya klabu. Ina maana wanachokizungumza kinaonekana ni cha ndani, kazi yao ni kuvuruga timu. Waache, njaa zitawaua.
Sawa. Wewe Mchome, unawaambiaje viongozi kuhusu hawa ambao wanataka kuivuruga timu?
Viongozi wenyewe wachague, waendelee kuvurugwa na mashabiki kama wale wajinga wajinga, au washatoaga statement. Dr. Mo akae pembeni, watoe statement na Kisugu akae pembeni. Watu angalie, wapo mashabiki wenye akili tuliosoma, tunaangalia mpira tunaujua, tuushabiki.
Wakina Mchome Mapovu.
Mchome Mapovu, tunasaidia kujenga timu, tunapuuziwa.
Kwani wala hajasoma?
Wanapewa. Sasa Kisugu ana elimu gani?
Mbona Kisugu peke yake?
Ana elimu gani? Ndio mjinga anatusumbua.
Wapo wengi, sio umezungumzia wengi.
Na nani taji mwenye elimu?
Pale kuna GB 64 ana elimu.
Ana elimu gani yule? Yuko Karume pale anapika, anauza teacher, anafundisha shule gani? Yule alikuwa ni mwalimu mweupe. Unajua walimu weupe? Yaani walimu waliofoji vyeti. Magufuli hayati alivyoingia madarakani akawapiga chini walimu wote wenye vyeti feki, naye akapigwa chini. Ana walimu gani? Wale ndio wanaivuruga Simba. Na mimi nachowaambia viongozi waendelee kuwashikilia, watuone sisi akina Mchome ni waasi. Baridi. Sisi baridi tunawatazama tu kwa mbali. Mimi Yanga akiwa bingwa na nyanyua kombe.
Hii inaleta tafsiri gani kuelekea msimu unaofuata kwa hiki unachokiona Mchome, na ikiwa sasa hivi timu inahitaji utulivu katika dirisha hili la usajili?
Wale mashabiki Kisugu, Dr. Mo na wenzake, Simba akiwa bingwa wanaumia. Wallahi nakwapia Kisugu, Dr. Mo na timu zao wale, wana vitimtimu wale. Simba ikiwa bingwa wale wanaumia.
So wanafurahia.
Wanafurahia nini? Angekuwa anafurahia angempongeza Mangungu. Mangungu kapambana na injinia misimu minne, leo msimu wa tano amekuja kuwa bingwa wa CRDB. Ndani ya misimu minne hajawa bingwa, inabidi umpongeze. Unaenda kusema eti oh, Mangungu anafanya kampeni awe kiongozi tena. Wewe una akili wewe? Kama ameleta mafanikio kwa nini asiombe kula? Acha ujinga mwanangu. Pambanieni klabu, msipambane na watu.
Kwa Mchome wewe kwa upande wa Mangungu.
Mimi Mangungu kiukweli ni kiongozi bora na mpambanaji sana. Na natamani Mangungu tumpe miaka 5 mingine, Simba inakuwa kama Barcelona.
Sawa. Nimeona pia Kisugu aliongelea issue ya kadi za wanachama pale kwa watu ambao yeye anadhani wanaivuruga timu. Pengine hiki alichokiongea kwa upande wake kiko sawa au bado unaona bado yuko kwenye maovu?
Blaza, Kisugu yule kama hela tu ya kula Zanzibar anakosa. Nishasafiri naye nakutana naye sana, ana njaa. Uwezo wa kulipa kadi ya wanachama Kisugu hana. Aache mdomo mdomo, aache kujaza watu ujinga.
Yeye ameuliza.
Nisikilize, viongozi wanaandaa njia sahihi ya watu kulipa kadi za wanachama. Wanaandaa njia sahihi. Hii swala ukikurupuka utazalilika. Mashabiki wa Simba wengi wana njaa, wengi tia maji tia maji, wana njaa, hawana hela. Ukikurupuka kutangaza kadi za wanachama kichwa kichwa, tutachekwa. Lazima uandae njia sahihi za watu kulipa kadi.
Kwa kuchelewa kwa kadi wewe unaona iko sawa?
Kabisa, kosa liko wapi? Hatujachukua ubingwa wa CRDB. Hatujachukua ubingwa.
Ubingwa umechukuliwa.
Tuna kadi za wanachama. Sasa kadi sio kipaumbele.
Au Mchome unaona kama kadi zikija wewe hutopata?
Mimi sitaki kuwa mwanachama.
Wewe utakuwa shabiki.
Shabiki tu. Kwani Yanga ina wanachama 100,000, si ndio? Ina mashabiki wangapi? Karibia milioni 30. Wanachama sio shida.
Lakini mwanachama anakuwa na hadhi yake kwenye klabu.
Yaani mimi hiyo hadhi kwenye klabu siitaki. Mimi sitaki kuwa na hadhi ya nini?
Inanisaidia nini?
Unakuwa una haki ya kwenda kupiga kura, unaingia kwenye mikutano.
Mimi mikutano hainisaidii chochote. Watakayemchagua kiongozi mimi fresh.
Wataenda kuchagua sasa wakina Kisugu na wengine.
Wakapige kura, ila Mangungu arudi madarakani.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapo na Mchome Mapovu, anakuambia kwamba Yanga ndio timu ambayo inapandisha ligi kuu soka Tanzania bara, inaikuza ligi, lakini akisema kwamba usajili wa msimu huu ni balaa sana, na akisema kwa upande wa mashabiki wa Simba bwana, akikemea vikali kwamba wao ndio ambao wanaiharibu Simba, akimention baadhi ya majina mashabiki maarufu sana hapo wa Simba. Wewe unafikiria nini katika hiko ambacho amekizungumza Mchome? Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. E bana, karibu sana JR Mtita Unisex Saloon upate huduma bora, huduma poa kabisa, huduma za ngozi kwa bei nafuu kabisa, kuanzia huduma za scrub, facial, pedicure, manicure, huduma kama za kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, alafu huduma ya kuosha sisi tunakupa bure kabisa. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza kwa mitindo trending ya nywele, ile mitindo ya kiasili, basi fika pale. Ambao wanapenda mitindo ya kubodry, kuosha nywele pia karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Simple makeup na kupamba maharusi, tunapamba pale maharusi wa aina zote, maharusi wa Kikristo na maharusi wa Kiislamu. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.